Wa Shinyanga katika utekelezaji wa majukumu yake kupitia dawati la uzuiaji rushwa kwa kipindi cha Julai mpaka Septemba 2023 ilifanya uchambuzi wa mfumo wa ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio katika ununuzi wa vifaa na utoaji huduma katika wilaya ya Shinyanga, Kahama pamoja na Kishapu. Uchambuzi umefanyika kwa kupitia sheria na kanuni mbalimbali zinazoongoza utekelezaji wa makato ya kodi ya zuio na namna gani ukataji wa kodi hiyo unafanyika katika manunuzi na vifaa na bidhaa mbalimbali. Lengo kuu la uchambuzi huu ni kuona namna ya kudhibiti upotevu wa mapato husika na kuainisha iwapo kuna mianya ya rushwa katika usimamizi wa ukataji wa kodi ya zuio ambayo ni 2% ya thamani ya bidhaa na 5% kwa watoa huduma. Uchambuzi umebaini kuwa kwa mwaka wa fedha 22/23 jumla ya shilingi milioni 83,328,256 na senti 81 ikiwa ni fedha ya kodi ya zuio zilizokatwa kutoka kwa wazabuni na watoa huduma hazikuwasilishwa TRA kama sheria inavyoelekeza. Sababu zilizopelekea kutowasilishwa kwa fedha hizo TRA ni pamoja na changamoto za mabadiliko ya mfumo wa TRA, uelewa mdogo wa makato haya na wazabuni na watoa huduma kutodai stakabadhi za makato ya kodi ya zuio waliokatwa. Pia imebainika maeneo mengine wahasibu husika hawakati kabisa kodi ya zuio kutoka kwa watoa huduma au bidhaa kinyume na sheria ya kodi ya mapato. Wakati wa uchambuzi wa mfumo, TAKUKURU ilizishauri mamlaka husika kuwasilisha fedha hizo TRA kama sheria inavyotaka, ambapo baadhi yao tayari wameanza utekelezaji. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga inajipanga sasa kukaa kwa pamoja na wadau ambao ni TRA, halmashauri za manispaa pamoja na watoa huduma mbalimbali ili kujadili matokeo ya uchambuzi huo na kuweka mikakati ya pamoja ya kutatua changamoto au mapungufu yaliyojitokeza. Miradi ya maendeleo iliyofuatiliwa katika kipindi hicho ni katika sekta ya elimu, maji, afya na ujenzi, ambapo jumla ya miradi ya maendeleo 16 inayotekelezwa yenye thamani ya shilingi bilioni 16.2 imefuatiliwa. Dosari ndogo ndogo zilibainika katika mradi mmoja ambapo ushauri ulitolewa wa kutatua changamoto hizo, na mradi wa pili uchunguzi wa awali umekwisha kuanzishwa. Katika kipindi hicho, kesi mpya 3 zilifunguliwa mahakamani na kesi zilizoendelea mahakamani kwa kipindi hicho zilikuwa ni 9. Na kati ya kesi hizo, kesi 5 ziliamliwa na washtakiwa wote walipatikana na hatia. Kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2022 iliyopata ushindi na washtakiwa watatu walitiwa hatiani. Mshtakiwa wa kwanza alifungwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 500,000. Mshtakiwa wa pili na watatu walihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kila mmoja kulipa faini ya shilingi 600,000. Vile vile, kesi ya uhujumu namba 4, hujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2023 ilipata ushindi ambapo mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha nje miezi 6 na kutakiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 4. Kesi ya jinai namba 226 ya mwaka 2023 ilipata ushindi ambapo washtakiwa wawili walitiwa hatiani na kuhukumiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja. Kesi ya uhujumu uchumi namba 6 ya mwaka 2023 ilipata ushindi na mshtakiwa alitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Kesi ya uhujumu uchumi namba 7 2023 mshtakiwa alitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 jela.